Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, be magnified from the rising of the sun to the going down of the same. Your name is be glorified. We worship you, Lord. I worship you, Lord. I worship you, Lord. No one can do what you do, Lord. You are our stronghold. You are our hope. You are our trust. You are all in all. We give you praise. We give you honor. We give you glory. Be thou exalted. Be lifted on high. In our heart be exalted. In our life be exalted. Thy pray, Lord God Almighty, whatever we engage to do, we shall see in our mighty way. Your mighty hand shall be upon each one of us. Your mighty hand of power shall be upon each one of us. None will be disappointed this day. None will be disappointed this month. None, Lord God Almighty, will suffer shame. In the mighty name of Jesus, I frustrate every agenda of the enemy, and I declare your perfect will shall stand over our life, over everybody. Under the anointing of my voice, whatever, Lord God, we plan to do, I pray it shall be possible. It will be possible. Give us grace of perfection in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, have your way. Holy Ghost, Holy God, have your way. Have your way in us, in our lives, have your way in every service. Have your way in every move, in every step. We need your leading. We need your guidance. We need you more and more. I worship you, King of Glory. Worship you, Lamb of God. Worship you, Holy Lamb of God. I worship you, mighty God. You never change, you never end. Oh, receive all the praises. Receive all your I declare this day shall be great. I declare this day, Lord, shall be great. I declare every power and scheme of the enemy frustrated. I declare the day will come the word of God, not the of the enemy. I frustrate the works of diviners, the Calabalosa. Every altar raised, Lord God Almighty, to deter any one of us. I break its power. I do not stand. It will never prevail. Every evil, Lord God Almighty, pretension, Lord, we are doing in Jesus' name. It will never materialize. Every scheme of the darkness, you will stay in darkness forever. In the mighty name of Jesus, we declare our day shall be greater. We declare our day shall be greater. We declare this month shall be greater. This year shall be greater. In the mighty name of Jesus, whatever, Lord, we waited for, Lord, I declare shall come forth speedily. In the mighty name of Jesus, none of our plans shall be delayed. None of our expectations shall be cut off. This day, this month, and this year, in Jesus' mighty name, we contend, Lord, for victory. We contend for what given us, Lord. None will fall short. None shall fall casual of the enemy. In the name of Jesus, pray divine protection of our families, of whatever given us. None, Lord God Almighty, shall be robbed us. In the name of Jesus, we thank you, we give you glory, we give you honor. I pray multiplication over this church, multiplication of our finance, multiplication all around. Every door I need to open, I command to open up. I call to swing open today in Jesus' mighty name. I clear no more delay. I clear no more delay. I clear no more delay. In the mighty name of Jesus, we give you glory. We give you honor, Lord. You are faithful. No one can do the things you do. I pray everybody, Almighty, today, your grace shall see in our mighty way. You shall grant us victory. Even while we see darkness, I declare the light of God shall shine forth. In the name of Jesus, let the pain be rolled away. I pray, King of glory, touch everybody at their point of need. Thy presence share your word. Ask for revelation anointing. They come with power to transform lives and destinies well. I pray, King of glory, not be offended, but you shall lift your people from one level to another. I thank you and I praise you. I give you all the glory. I give you all the honor. Oh, I love you, Lord. We give you all the glory. Give you
Honor. We give you all the glory.
glory. We give you all.
No, we give you,
We give you all the Is able. 1, 2, 3, go. And God is able
And God is able to make all grace abound toward
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
always all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want us to honor the grace of God upon our parents. Weke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa jirani yako ambaye amefika, weka makofi yako pamoja. Amen. Ningependa pia we appreciate our mchungaji ako hapa anaitwa Maloza. Weka makofi yetu kwa pamoja kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Asante, man of God. Blessed to have you. Amen.
Amen.
I want us to make a confession for this month, not month, for this year. We start practicing, memorizing, even as we wait for our banner. Amen. Tunaweza tukakumbuka. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Twende go.
Study.
Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it.
Day.
Only then will you prosper and succeed in all you do. So twende bit by bit. Study this book of instruction continually. Twende.
Study this book of instruction.
Meditate on it day and night so that you will be sure to obey everything written in it.
It is
On it day and night so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do.
only then prosper and succeed in all things you do.
Only then will you prosper and succeed in all you do.
Only then you prosper and succeed in all you do.
Mara tena, only then will you prosper and succeed in all you do.
Only then you prosper and succeed in all you do.
Amen.
Amen.
Tutaipata kabisa within a very short time. Asante, tunaweza tukaketi. Pigia wanakwaya makofi mazuri. Amen. Glory to God. Ni wa kimataifa hawa. Alafu naomba tuketi vizuri, tushiriki neno la Bwana na Bwana atatubariki. Thank you, Lord Jesus. Maandiko inasema hivi. Numbers chapter 13. Numbers chapter 13 verse 30. Maandiko inasema, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Verse 31, but the men that went up with him said, We be not able to go up against the people, for they are stronger than we. 32, and they brought up evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, The land through which we have gone to search is a land that eats up the inhabitants thereof, and all the people that we saw in it are men of great stature. That three, and there we saw ourselves, and that three, and we saw the giant, the sons of Anak, which came of the giant, and we were in our own eyes as grasshoppers, and so we were in their sight. Ningependa tusome Proverbs. Ningependa tusome Proverbs chapter 13, chapter 23, verse 7. Nasema, for as he thinketh in his heart, so is he. Eat and drink, saith he to thee, but heart is not with thee. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. May the Lord bless the reading of his word. Striving for mastery. Nasema Bwana abariki Kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukijitahidi tukisoma ama kuangalia kwamba chochote ambacho tunahitaji kufanya, tunahitaji tuifanye iwe vizuri kabisa vile inafaa kuwa. Tukasema kwamba Mungu hatarajii kitu ambacho ni kiko vuguvugu, ambacho si ndege, si mnyama, ambacho si maji, si moto, si baridi. Anahitaji chochote ambacho tunafanya kiwe kizuri, ama tutie bidii ili tuwe bora. Mungu atumanii sisi ambao tumeumbwa after his own image tufanye mambo ambayo hayaeleweki, mediocrity. Anahitaji ama mapenzi yake ni sisi tuwe hodari kwa mambo yote. Na kwa hiyo tuliona mambo kadhaa ambayo tunahitaji kujitahidi kufanya ili tuweze kuhodari, na sitaweza kuyapitia sababu tumeyasoma, nitaendelea kuyaongezea. Leo ningependa nikuonyeshe mambo mawili ama moja ambayo tunahitaji kufanya ili ukuwe bora, ili ukuwe that master builder, ili ufanyike huyo ambaye ni hodari wa kufanya mambo na yaleta matokeo ambayo ni ya sawa. Jambo moja, kama Bwana atakuinua zaidi, kama Bwana atakuinua zaidi ya watu wengi, lazima uwe ujue mambo fulani na uwe umeyajua vizuri, si mediocrity. Kama huyu Daniel tunaambiwa an excellent spirit was in him, na ndio alitamaniwa kuinuliwa zaidi na mfalme juu ya wote, kwa sababu kuna kitu ambacho kilimtofautisha na wengine, na kile ambacho kinatofautisha watu ama kile ambacho kinafanya watu wainuliwe zaidi katikati ya wengi ni hiyo tofauti ambao mtu anajijenga anakuwa nao. Na leo ningependa nikuonyeshe jambo on that scenario, ujue kwamba Bwana ametamani kutuinua zaidi. Bwana ametamani kukuinua zaidi wewe, lakini ili akuinue kuna mambo ambayo unahitaji kujua na uyatendeshe kazi. Kuna principles ameweka, na zile tukiziendesha kazi utaona mambo makubwa yakitendeka kwa maisha yako. Hiyo ndio inafanya watu wengi wakae mahali pa chini maisha yao yote, na inafanya wengine wainuke juu zaidi. Na mojawapo ni jinsi tunafikiria mambo. Mara nyingi the way we think, maandiko yanasema as a man thinketh so he is. Kwa hivyo we are the product of our thoughts. Na kuna mambo kadhaa ambayo yanafanya tufikirie jinsi tumefikiria. Number one, our environment, most common mahali ambapo tumezaliwa, tumelelewa, yale mambo ambayo tulijua tangu mwanzo. Na wakati mwingine ile maeneo tumekulia ama yale mazingara tuko huwa hayatupei kufikiria mambo ambayo ni makubwa, hayatupei nafasi ya kuona mambo kwa ukubwa. Lakini nimekuja kuambia unaweza ukabadilisha hiyo environment kwa kujua neno la Bwana na ukiliamini ukawa wa kutenda mambo makuu. Haleluya. Na hiyo maandiko inatuambia hivi kwamba kulikuwa na nini na watu ambao walitumwa na Musa kupeleleza nchi ambayo Bwana alikuwa amepeana neno, unajua hiyo historia. Lakini waliporudi kile ambacho waliona kiliumbika, kiliumba picha fulani kwa akili zao, na ikawafanya wapoteze imani kwa kile ambacho wameona. Nimekwambia kwamba jambo moja inatufanya tufikirie jinsi tunafikiria ni ile environment tumelelewa ama mazingira, yale mambo tumeona na yale mambo ambayo tumesikia yanatufanya tufikirie jinsi tunafikiria. Kwa mfano hata ukachukua mtu ambaye amekaa kwa nchi ambayo haijawahi jua amani ya vita, hata ukimleta mahali pana amani atakuwa na wasiwasi, amezoea, atakuwa ako tayari kwa either kukimbia kama amekuwa kukimbia ama tayari kwa vita. Na ukitoa mtu ambaye amekaa bara, ukimleta anaona mambo iko tofauti. Bwana asifiwe sana. Jua niliona rafiki yangu mmoja amesimama tu kwa barabara angalie msafara wa magari, sababu hii kitu ni strange. Ako kwa jambo anaangalia hizi gari, sijui sababu ni jambo ambalo ni mpya, ni geni kwake. Na kwa hivyo jinsi ambavyo tunafikiria, kuna mambo mengi yana influence, lakini neno la Bwana likija linatupa mwelekeo ambao ni wa sawa. Ndio maana maandiko yote tumesoma Joshua 1:8 kwamba study this book of instruction Hii manual uisome kila wakati, sababu itakupea hekima na ufahamu ambao unahitaji. Hata turudi pale tuliachia juzi Wednesday, Second Peter chapter 1 verse 8 kwamba kuanzia verse 4, 5, 6 inatuambia yale mambo ambayo tunahitaji kujua, na inaanza kusema knowledge of him, kumjua yule ambaye ametuokoa, yule ambaye ametuita Mungu na Yesu Kristo mwenyewe. Na anaendelea kutuambia tuongeze nini kwa imani yetu? Wema, godliness, knowledge, diligent. Na anatuambia yule ambaye anakosa hayo mambo ni kipofu, hawezi akaona mbali. Na kwa hivyo kama hawezi akaona mbali, kwa lugha nyingine hawezi akapokea kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo kwa lugha nyingine hawezi akafika mahali ambapo hawezi akaona, hawezi akafika, hawezi akapokea kile ambacho hajakiona kwa roho. Kwa hivyo nakuchallenge ama nataka nikuonyeshe jambo, kama utapokea mambo makubwa in the realm of the spirit, pia kuona ni muhimu. Lazima uyaone ndio yapokee vizuri na kwa urahisi. Mara nyingi kama utapokea bila kuyaona, utapokea tu kibahati bahati. Lakini kitu ambacho umepokea kibahati si sawa na kile ambacho ulikuwa unajua hii nitapokea. Unaionaje kwa roho? Inaumbika in your spirit, na inaumbika kupitia ufahamu wa neno la Bwana. Then as you pray for it, itaumbika na utaiona, na ukiiona utaweza kupokea. Ukiiona hata ukikimbia uone vizuizi, utakuwa uoni zile ambazo zinakuzuia. Uko na focus kwa kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na kwa hivyo nataka nikuonyeshe jambo na najaribu kujiovertake. Na number 2, apart from mentality ama vile unafikiria, ni vile unaona. Nitakuwa naendelea kutoka hapo tukiendelea. Kwa hivyo wakarudi wakamwambia kile ambacho tumeona, wale wana wa Anaki ni majitu, hatuwezi tukapokea tukachukua ile nchi. Nasikia maandiko inasema hivyo wakafanya nafsi za watu ziyeyuke, na ile jambo likamkasirisha Bwana. Wakati Caleb anawaambia we are well able, wanasema hatuwezi. Hawa ni watu wawili wameona the same thing, lakini kile ambacho kimeumbika ndani yao ni tofauti. Huyu mmoja ameona na macho ya imani, wengine wameona na macho ya nyama. Maandiko inasema by the arm of flesh no one shall prevail. First Samuel chapter 2 verse 9. Kwa mkono wa nyama ama kwa uwezo. Mara nyingi tunapenda kutegemea uwezo wetu, capacity to think what we have, lakini ni vizuri tuweke kiroho mbele, tuweke Mungu mbele, tumtumainie kwa moyo wetu na tuwe na fikra ambazo ni za Bwana, na kisha tutaona mambo makuu tukiyatenda kwa hii dunia. Haleluya.
Amen.
Na waliposema hivyo, nataka nikuonyeshe maandiko. Mungu alisema, ile hukumu aliwapea ni kwamba as you have thought. Angalia basi, nasema mbele zao tulikuwa kama mapanzi, mbele zao tulijiona. Na anasema vile tulijiona ndivyo nao walituona. Asemi walituona kama mapanzi. Anasema maandiko inasema we saw ourselves like grasshopper in their sight. Kwa hivyo jinsi ambavyo walijiona na wao wakaonekana hivyo. Jinsi ambavyo unafikiria ama unajiona ndivyo utaonekana na watu, ndivyo utaonekana na environment. Lakini ukijionyesha unajitahidi, you show yourself approved, unajitahidi, unajionyesha kuwa jinsi unakaa sivyo ulivyo, jinsi unaonekana uko vile uko tofauti, kwa sababu ya neno la Bwana ndani yako. Sikia, hata kama unafanya kazi ya chini, usijione ukiwa pale. Hiyo ni mapito, unapita huko pale. Amen. Hata kama unapitia hali ya kung'ang'ana, usiseme mimi niko hapa. Hapo ni kupita, unapita unaenda pale. Kuwa na kuona mahali unaenda. Sikia, acha nikuonyeshe jambo. Unaweza ukapitia mahali, unaweza ukapitia mahali sababu ni necessity, hauna namna. Lakini maanishi hiyo hali uko pale pama ni kupita, unapita. Na mtu akikuona unapita anaweza akafanya conclusion kwamba umefika. Ni kupita unakuwa unapita, kesho hata kupata pale. Na wewe usiumbike kwa mind yako kwamba mi nitakaa hapa forever. Kuna mahali unaenda, hata mahali huko kuna levels ambazo ziko juu yako kila siku. Amen.
Haleluya. Huwa anasema kila mara nimefanya kazi nyingi sana, kama ni mjengo, kama ni walking zote, lakini it was not hiyo ilikuwa ni mapito, haikuwa ni mwisho. Na hata hapa niko si mwisho. There is so much land to conquer. Na wewe vivyo hivyo. Amen. Na kwa hivyo jinsi ambavyo walijiona wakaonekana hivyo. Nimekuja kukuambia mpendwa, usijione ukiwa duni, hata ukiwa mahali pa chini, jione ukiwa wasawa. Mungu anainua watu kutoka mahali pa chini kwa mavumbi na anawaketisha na wafalme. Kwa hivyo shika neno la imani na ujione jinsi Bwana amekuona. Bwana anakuonaje? Anasema you are fearfully and wonderfully made. Anakuona ukiwa wa kutake dominion. Hiyo ndio baraka Mungu amekupea, nothing less. Hahitaji kusema umesoma umefika wapi. Amini neno la Bwana. Period. Esther hakuwa amesoma sana wala hakuwa anajulikana, lakini wakati wa Bwana ulipofika, maandiko inasema he obtained favor. Kibali kikamweka mahali ambapo alifaa. Na namba 2 nimesema baada ya kufikiria kile ambacho kinaumbika in your mind, unaweza ukaona kile ambacho kimeumbika sasa, unaweza ukakiona. Wakati wengine imeumbika woga na ikaumbika, tumeona giant na tuko grasshopper. Kuna mwingine iliumbika ndani yake huu mlima, hii Hebron nitaipokea, na akaanza kufikiria jinsi atapokea ule mlima. Kwa hivyo hata wakati anatokea wengine wakipeana ripoti, anakumbuka ule mlima niliona, na anasema we are well able. Wao wameona the same scenario. Na kwa hivyo kile ambacho tumeona kikaumbwa jambo. Sasa nikuonyeshe kitu hapa. Maandiko yanasema hivi Genesis chapter 13 verse 14 kwamba wakati Luti aliondoka, Mungu akamwambia Ibrahimu, angalia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kwa maana hiyo nchi yote nchi, angalia kile ambacho utaona, umbali utaona, nimekupea. Acha turudi nyuma kidogo. Kwa lugha nyingine, hawa watu Bwana amewapea nchi, lakini mpaka waione, mpaka waione na waone wanaweza shinda, ndio wafike washinde. Vita vingi tunashindwa, hatushindi wakati wa kupigana, tunashindwa kabla. Kile ambacho kimeumbika kwa nafsi yako kabla uweke in battle. Watu, acha nikuelezee zaidi. Siku moja nilikuwa naogelea kwa pool na nikasikia nimeishiwa na nguvu. Immediately nipo kama na give up ndio nilianza kuzama, lakini nikakumbuka, when I give up ndio nitazama kabisa. Nikaengage ingine, nikafloat, nikajitahidi, nikafika, nikatoka. Watu wengi ambao wanazama, it is when they give up, si kwa sababu hawana uwezo. Wengine vita vingi ambavyo wanashindwa, hawashindwi wakati wa kupigana, ile ule kabla waende kwa vita, ile mentality wanakuwa na pengine woga, ndio wanashindwa. Even in the realm of the spirit, haushindi sababu hauna capacity ya kupigana, ama una uwe, ama hata wale ambao wanaanguka mtihani, anguki mtihani wakati ameketi, huwa anaanguka kabla hajafanya. Why? Preparation ya amekuwa nayo. Lakini yule ambaye amejiandaa huwa anajua hiyo swali itatoka mahali fulani, kama si fulani ni fulani, na most likely itatoka hivi na hivi, na kwa hivyo hata ikija iko tofauti, anaweza akafikiria na akafanya application akapita. Lakini yule ambaye hata ikiletwa hajui itatoka wapi, na hata hakuna kitu atajua, tayari ameanguka kabla mtihani hujaanza. Nataka nikuambie jambo, kile ambacho tunaona ama umbali ambao unaweza kuona ndio utafika. Ukiona mahali karibu, ukiona Mungu akikuinua level ya chini, ukiona hii 2026 hutaweza, utalemewa. Lakini ukianza kusema hata kama sioni Bwana nisaidie nione. Unajua kule dreaming is free. Hakuna mtu atakulipisha kuwaza. Unaweza ukawaza anything na umwambie Bwana, unasema you are able to do exceeding great, even more than what I'm able to think and ask. This is my thinking. This is what I'm asking. Iwe ni prayer item ya kufikiria mambo makubwa. Ukimwambia Bwana, sitaki kuona haya kwa maisha yangu, ni rehemu, nisaidie, niondoe kwa hiyo. Hakuna jambo Mungu haliwezi.
Mtu mmoja alibreak protocols. Alimwandiko inasema alimlingana Mungu wa Israeli na Mungu akamsikia, akamuondolea kilio chake. Kulikuwa na watu wengi, lakini huyo ndiye akaomba, akamwambia Bwana, that you may extend my territories, that I may not cause shame. Na alipoomba kulikuwa na wengi ambao walikuwa na shida. Na kwa hivyo acha turudi kwa maandiko yetu. Nchi kile ambacho unaona. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, sababu wameona nchi na wamejiona kama grasshopper, wakati Mungu amewaambia nimewapea nchi, wakasema with this mentality I can't work with you, lazima niwamalize, nipate watu ambao wako na DNA yangu, wanafikiria kama mimi, ndio wanaweza wakapokea. So with grasshopper mentality, ama kama tunafikiria kwa uchache, hauwezi ukamwona Bwana in that level. Mungu anatarajia umchallenge kwa kumuonyesha mawazo yako makubwa. Kila mara usifikirie kabiashara kadogo, usifikirie small achievement, fikiria kwa upana. Haleluya! Anza kuona mambo makubwa Bwana akikuinua. Lakini mara unafanya kila kitu based on your limited knowledge na unajiwekea ka kitu kadogo. No wonder wakati mwingine tutaomba lakini Bwana hatajibu, sababu akiangalia anaona hii uhitaji imani ufanye, unaweza ukajifanyia. Lakini ukimwonyesha Bwana imani kwamba this is what I'm thinking, thinking nations, thinking kufikia watu wengi, naye Mungu anafungua mkono wake kukuinua hicho kiwango. Haleluya, haleluya. Na kwa hivyo after thinking kuna kuona. Ibrahimu, nataka nikupe nchi, lakini lazima uione. Kwa hivyo ule umbali nitakupea itategemea na utaona kiasi gani. Akamwambia angalia pande zote, mahali tu utaona nimekupea. Kwa hivyo limit ya kile ambacho utapokea kutoka kwa Bwana, your ability to see. Na ndio maana ile maandiko ikasema wale ambao wanakosa ufahamu, wanakosa bidii, diligent. Ndio nikwambia inachukua diligent ama kubidiika kupokea mambo makubwa ya Bwana. Inapokea kubidiika kuja kwa kesha, ni kubidiika kuja kwa morning glory Monday to Friday. Na hao watu ambao wanabidiika, wanapokea ufahamu, knowledge, wana build these virtues, they cannot be blind. Wanakuwa na uwezo wa kuona, na ukiona unaweza kile ambacho umeona unaweza ukapokea. Haleluya. Na kwa hivyo anamwambia angalia nchi yote, mahali utaona nimekupea. Sasa ni qualify nini hiyo scripture more chapter 15 verse 5. Anamwambia toka nje, angalia nyota. Vile kama unaweza ukahesabu nyota za angani, akamwambia utaweza kuhesabu za wako. Kwa lugha nyingine anamwambia mahali na kupeleka ili ambacho uweze kuona kupokea. Kwanza angalia, anaomba picha yake uone jinsi mahali nitakupeleka, uzao wako utatoshana na nyota wa angani. Huyo ni Mungu anafundisha Ibrahim, the father of faith, kwamba ili upokee kuona kile ambacho nimekuwekea. Anajaribu kumpa imani yake kwamba unafikiria hauna kile uko nacho ni abundance, ama unafikiria una uzao, mimi nimekupea uzao na utakuwa kama nyota wa angani. Hivyo unaweza ukaona nyota. Anamuonyesha nchi, unaona kana kwamba hauna nchi. Angalia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, mahali ambapo macho yako yatafika, hiyo yote nimekupea. Bwana asifiwe sana. Na kuombea Bwana atakusaidia. Utaona mambo makubwa na utayapokea. Utaona ndoto kubwa na utazitimiza.
Amen.
Utafikiria kwa upana na Bwana atafanya fikira zako zikubalike mbele zake na atakupea mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante. Neno lako likatimie kwa maisha yetu. Kabariki kila mmoja wetu, apanue mipaka yetu. Katusaidie pasiwe mmoja Bwana ambaye atakuwa mdogo. Umesema utatujumuisha, tutakuwa wachache, kwamba Bwana utatutukuza, hatutakuwa wadogo. Na Kupa sifa ikatimia kwa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account ni 2A Nyali West, na Bwana atakubariki zaidi. Ni hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kabariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Bwana, siku ya leo ikalete mazao makubwa kwa watu wako. Naomba Bwana jina lako likatukuke kupitia kila mmoja wetu, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen and amen. Kama uko na special seed, fungu la 10, utaleta.